Mimi naitwa Zena Omari. Siku alipozaliwa yule mtoto niliacha yale ya zamani. Cha kwanza kabisa nilichojali kwanza kumpa ziwa la kwanza, lile ziwa la kwanza kabisa. Baadaye nesi akatupa ruksa, tukarudi, nikawa niko pamoja na wao ili kumpa moyo, tuone huyu mjukuu atakuwaje. Je, atakuwa sawa na wale wa mwanzo au atanyong'onyea? Ikawa akija kuja kumuona akilia tu mtoto, mtoto mbona analia, mpe bwana nani maji ya uvuguvugu, changanya na chumvi kidogo na sukari. Baadaye mimi namwangalia Mama Ilati, namfinya macho hivi, Mama Ilati akawa ananielewa hivyo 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 hivyo. Basi tukawazoea na mazungumzo ya nani majirani mtaani hapa. Ikafikia mwezi mmoja, ulivyoanza mwezi mmoja na wiki 2, Mama Ilati alimpeleka mtoto kliniki. Baada ya kufika kliniki akampima mtoto wake akaongezeka. Kuna baadhi ya elimu tena nesi alimuelimisha mawili matatu, akarudi. Kurudi tukawa tuna msimamo ule ule. Ilipofikia miezi 2 tu mtoto nikaona hana tatizo kama wale wa mwanzo, wasijui vichango. Basi hapo nikaanza kujivuna sasa kwamba kweli na mimi nimesaidia kumlea Ailat kwa miezi 6 bila kumpa maji ya kunywa wala kitu chochote, yani kwa ziwa tu. Najivunia kuwa bibi siku 1000 nimeweza.
Kumbuka, mtoto mche ni mtoto mchanga tangu anapozaliwa hadi anapotimiza miezi 6. Sisi sote tuige mfano wa Bibi Zena kuhakikisha watoto wote mche wananyonyeshwa maziwa ya mama zao tu. Watoto wetu watakuwa na nguvu, afya bora na akili zaidi.
Inakujia kwa hisani ya watu wa Marekani.
Maziwa ya mama tu yanatosha.